Itakuwa vizuri ukamuone na shemeji yako. Karibu sana. Hapa ndipo nyumbani kwangu. Karibu tuingie ndani. Mbona umeshangaa sana? Huku ndo nilipohamia, kule nilihama.
Asante, nashukuru.
Karibu sana Maria mpenzi wangu. Jisikie huko nyumbani. Naona dogo ametoka, sijui amekwenda wapi. Yaani hata hajapika.
Asante, najua wageni tunaambiwaga tujisikie tuko nyumbani, lakini hapa nipo zaidi ya nyumbani. Jioni bwana, mimi nasikia njaa. Si kuna kila kitu jikoni, ngoja nikakuandalie chakula.
Ni kama kawaida yangu, sikosagi kitu cha kupika ndani. Yaani ni wewe tu.
John, mi naogopa. Twende wote, mi bado sijazoea, si unajua.
Aya, twende mama. Karibu sana. Nimefurahi sana wewe kuitikia wito wangu.
Asante sana. Kwani ulikuwa umeshamaliza kazi ama nilikuwa nakusumbua? Samahani sana Kibona, nilikuwa sijui.
Wala usijali Maimuna, hivyo ni vitu vidogo vya kawaida tu. Mimi nimekuita hapa kwa ombi moja tu.
Haya, wala usijali, niambie.
Kwa kweli Maimuna, mimi toka siku ya kwanza nimekuona, nimetokea kukupenda sana. Maimuna, mimi nilikuwa na ombi moja tu. Nilikuwa naomba wewe uwe mpenzi wangu.
Yaani nyie wanaume mkiwa na shida na mtu mnamnyenyekea, lakini mkishamchezea yaani mnamwacha. Mimi sina mashaka na wewe sana. Mimi ndio nitakukubalia, lakini nataka uniambie kwamba hauna mwanamke mwingine.
Ndiyo Maimuna, kwenye moyo wangu uko peke yako tu, hakuna mwanamke mwingine. Nimetokea kukupenda sana na naahidi kukupenda wewe tu. Naona tumekaa hapa vyombo vitupu tu. Tuagize basi chakula tule. Anza wewe, utaagiza nini?
Mi nitaagiza tu chips kuku, mishkaki, soseji, savana kubwa, yaani hata kama na nyama choma nusu. Yaani nasikia njaa sana.
Hakuna shida, usijali, agiza tu.
Jioni mpenzi wangu, sasa hivi saa 3, nataka nikalale. Huyu mdogo wako inaonekana anachelewaga sana, nitamuona kesho.